Mtazamaji wa Kodare TV, ukiwa unashuhudia game kubwa au mtanange kabambi kabisa kati ya All Stars na Red Dragon, ambapo kipindi cha kwanza Red Dragon wamejaribu kuonesha matokeo ambayo ni dhaifu sana kwa mashabiki wao katika uwanja wa nyumbani, huku All Stars wakiwa ahead kwa mabao mawili. Hapa nina mashabiki wa pande zote mbili. Upande wangu wa kushoto ni shabiki wa Red Dragon, upande wa kulia ni shabiki wa All Stars. Labda tuanze na shabiki wa upande wa Red Dragon. Habari yako? Kwa majina unaitwa nani? Bwana Waldo, wewe kama mpenzi au mshabiki sugu wa timu ya Red Dragon, unachukuliaje matokeo katika kipindi cha kwanza?
Lenga unjua jitari ndia huyo.
Kwanza
Najua si kawaida yenu kama Red Dragon, hususan mkiwa katika viwanja vya nyumbani kupoteza kwa aibu kubwa hivi katika kipindi cha kwanza. Imekuwaje? Je, ni ukosefu wa maandalizi ya mazoezi kwa wachezaji au nini imetokea? Ni kama mshangao kwa mashabiki wenu.
cha kwanza nitasema, unajua sisi ni kiwanja cha kwanza sio kuja kunani kuchezea hapa isitoshe Tanzania game yaani tuseme hii game tuliwapelekea game tunaamini kweli tutawina na kiwini cha kwanza na ahadi yangu
Chazi akiwa kama mchezaji tumaini sana ambaye aliwika sana katika timu ya Red Dragon, lakini leo tumemwona akiwa amevalia captain katika upande wa All Stars. Mmeichukuliaje hiyo kwa mashabiki? Na siku zilizopita walikuwa na tetesi zilisema kwamba mmemuuza mchezaji mkawa mmekataa. Kwa hili ambalo tunaliona, unadhihirisha vipi kwa mashabiki wenzako wa Red Dragon?
Unajua tuseme yaani sina mengi ya kuongea. Unajua malaya akikaa naenda kijiji kingine.
Matumaini yako ni yapi katika hii game katika kipindi cha pili? Mchezaji gani ambao una matumaini nayo?
Inawezekana hata
Sonny love Jordan,
Unafikiri kwenye benchi ya ufundi akiingia nani sabu anaweza akabadili matokeo?
angalia kwanza, unajua sisi ni watu ambao tuna wachezaji wengi. Sasa niangalie kwanza
Mpenzi mtazamaji wa gemu hii au mtanange mkubwa sana kati ya Red Dragon na All Stars, bado tuhamie upande wa pili ambapo kuna shabiki sugu wa All Stars. Habari yako? Kwa majina unaitwa nani? German, unaweza kutuambia All Stars, All Stars kwa anayetutazama aelewe nini akisikia All Stars? All Stars ni mabingwa kutokea wapi? Wow, All Stars kwa maana nyingine ni kama vile selection au wachezaji mabingwa kutoka katika maeneo mbalimbali ambao wana vipaji vya kipekee sana, na tumeweza kuona hakika katika viwanja hivi vya Columbus, Ohio, mmejaribu kuonesha kiwango cha hali ya juu sana. Unafikiri ubora wenu umesababishwa na maandalizi ya mazoezi au ubora wa wachezaji pekee? Kwa ubovu wa mitambo katika kipindi cha kwanza hatukuwepo, unaweza kutukumbusha majina ya wachezaji ambao walibahatika kuweka nyavuni?
I gotta be the next Rick Rose, African Rick Rose.
Hii ni gemu ya ngapi mmecheza na ni gemu ya ngapi mnawini?
If it's not Mohammed, I'm not believing it.
All Stars tunawaona ni vijana ambao wanajaribu kupiga kabumbu kwa kiwango cha hali ya juu sana, lakini bado hatujaona au kushuhudia wakiwa na mashabiki kama timu zingine tunavyoshuhudia. Nafikiri ukosefu wao wa mashabiki unatokana na nini?
Big up. Niambie, what's up?
Hey, what's up? Mambo vipi?
Poa, unaendelea?
Fresh.
Yeah.
Eh,
Hapo sasa unakuwa na internet?
Unafikiri matumaini yako ni yapi katika kipindi cha pili?
Internet nani kamera inakuwa na internet ama just record?
Bao zitakuwa hizi hizi mbili au kuna uwezekano wa kuongeza mabao?
Zina record tu hapo, hakuna internet. Sasa mbona yeye anashangilia?
Matumaini yako ni yapi katika wachezaji walioko ndani na walioko nje?
Tunasikia maybe sometimes ni live ama vipi?
Inabidi nitatengeneza, nikishatengeneza alafu naiweka
Hizo ni tambo za shabiki sugu wa All Stars akisema Robin namba 9 anao matumaini kwamba anaweza akaweka
Hii apare ina cost kama
1000 like something.
kambani, lakini bado mshabiki sugu kutoka Red Dragon Columbus Ohio
Lakini sasa kama Best Buy, Amazon,
Yeah.
Bwana Waba akiwa
Best Buy,
but
bado kabisa
Amazon.
if you go online you're gonna find it cheap.
anabishia na kususia matokeo, anasema kwamba hajaamini kinachoendelea.
Yeah, online.
Yeah.
Vipi, matumaini yako ni yapi? Maana shabiki sasa ni kama wanalialia, waamini kinachotokea katika uwanja wa nyumbani. Mpenzi mtazamaji, hizo zilikuwa ni tambo za mashabiki pande zote mbili, lakini sasa tuangalie kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha lala salama. Ni kipindi ambacho tutashuhudia viwango vya hali ya juu katika wachezaji wa timu zote mbili. Aliyekuwa na hoji ni Bwana Mwemwe kutokea Columbus, Ohio, mtangazaji maarufu aka Sekretari Babondo.